Waislamu mnaweza mkakubali kwamba Mtume Muhammad alikuwa anaongozwa na Roho wa Kristo?
Mungu wa Kristo.
Okay.
Kwa sababu unaposema Roho wa Kristo ni neno tu, ni lugha, maana yake ni Mungu wa Kristo.
Ilikuwa mitume wakiondoka na dini ya Kiislamu inaondoka?
Hapana, Ilikuwa inabaki, lakini wakati mwingine ilikuwa imepotea.
Inabaki. Okay. Okay.
Ehe, kama vile Mtume Muhammad alipokuja alikuta Uislamu umepotea kabisa, haupo hata alama. Alikuta ni ujinga umetapakaa.
Na kwa mfano hapo hapo kwa Mtume Muhammad tunaona mnasema Nabii Isa alikuwa na Uislamu, alikuwa ni Muislamu, maana yake aliwafundisha na watu wake. Watu wake si walibaki?
Watu wake walibaki, walikuwa ni wale wanafunzi 12, lakini nao walipotea.
Na wale wengine, yani ukitoa wanafunzi, si waliendelea kuhubiri, kufanya nini, kufundisha?
Mtume Watu walipotea kabisa. Ile dini ya Yesu aliyowaachia ilipotea, wanafunzi tu walipokufa na dini ikachafuka. Na ndio sababu unasikia pale kwenye Ufunuo wanakwambia machafuko ya maeli. Soma katika Ufunuo.
Ufunuo.
Soma katika Ufunuo 18 17.
Ufunuo 17 ngapi?
Anzia 1.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wale wenye yale mabakuli saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamereweshwa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Unasikia, nao wote wakaao katika nchi wameleweshwa kwa mvinyo wa ghadhabu yake. Maana yake wanaleweshwa maovu.
Okay.
Wamepoteza haki, maovu ndio ikasimama kupitia huyo mama ambaye unasikia ni Babeli.
Okay.
Ehe, yani neno la Mungu na dini ya Yesu ilipotea kabisa, ikapotea, ikabakia ni maasi.
Hivi sio kwamba Babeli ilipotea kabla hata ya kuja kwa Yesu?
Babeli Ndio.
Ndio. Kabla ya kuja kwa Yesu ilipotea.
Unaposikia Babeli ilikuwa na maana mbili.
Okay.
Kulikuwa Babeli kwa maana ya mji, na baada ya hapo ikawa ni Babeli kwa maana ya dini.
Okay.
Sasa maana ya dini ya Babeli ni dini chafu ambayo ilikuja kujipandikiza, kwa sababu vitabu vilikuwa vinatabiri juu ya Babeli, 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 Babeli. Ilikuwa inatabiri kwa ajili ya dini ya uovu itakuja kutokea. Sasa alipokuja Yesu ndio ikawa imeshamiri.
Okay.
Dini ya uovu ikafanya mambo yake mpaka ikawameza watu wote wenye kuwa katika hii ardhi. Ndio sababu kitabu hapo kinakwambia wale wenye kuikaa katika ardhi tayari kabisa walikuwa wameingia katika ubabeli, wameleweshwa kwa damu na uchafuzi wa huyo mama wa Babeli.
Ndio.
Ehe, sasa unapokuwa unaona hivyo, alipokuja mtume akakuta kabisa dini hakuna.
Okay.
Lakini kulikuwa wenye elimu waliokuwa wanajua kilichoongelewa kwenye vitabu,
Ila hawakuwa Waislamu.
walikuwa hawako Waislamu. Alipokuja sasa Mtume Muhammad, wakati ule alikuwa ni yeye peke yake, anaonesha, anarudisha picha ya dini ya Yesu, ya dini ya Musa, ya dini ya Ibrahim, manabii wote. Mtume ndio alikuwa pekee kwa kipindi hicho. Ndio sababu unasikia alikuwa ni wa kwanza wakati huo. Wengine kwa upande wetu, kwa upande mwingine wa Wakristo ndugu zetu wamekataa, wamesema haiwezekani kwamba Uislamu iwe imeanza kwa Nabii Adam.
Ndio. Ndio.
Wakati wa Adam hapakuwepo dini.
Okay.
Sawa, lakini Qur'ani inatuambia kama wakati wa dini ilikuwepo kwa Nabii Adam.
Lakini wakati huo huo, wakati tunasema hivyo, kuna ambao tena Wakristo ambao wanasema wakati wa Adam dini ambayo ilikuwepo ni Ukristo.
Hawana ushahidi wowote.
Wao wanatumia ile andiko linalosema manabii tangu kale waliongozwa na roho ya Kristo.
Sasa wakitumia hilo ndio wamekufa kabisa. Ni katika Wakorintho wa kwanza 10. Andiko hilo halijasema kwamba manabii walikuwa Wakristo. La, andiko inasema hivi, hebu rudia.
Okay.
Tena inaanzia kwa Musa, haianzii kwa Adamu.
Okay.
Soma hilo.
Ni Petro wa kwanza Sawa.
1:9.
Mstari wa 9 anasema, katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Kuhusu wokovu huo, manabii ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi walichunguza sana, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuweko baada ya hayo.
Sasa tunaenda katika hicho kipengele.
Ndio.
Roho wa Kristo ndiye aliyekuwa ndani ya wale manabii.
Ndio.
Ndio inamaanisha Ukristo.
Wao wanachosemaga, kwa sababu ili uwe Mkristo maana yake unakuwa na roho wa Kristo. Kwa hiyo Mkristo, yani wanachomaanisha Ukristo, si unajuaga wao wanavyoongelea kuhusiana na dini.
Dini wao wanasema ni vile kumfata Yesu, maanake kuwa na roho wake ndani. Ukiwa na ile roho yake ndani, maana ukiwa na roho ya Kristo ndani, maanake wewe ni Mkristo.
Sasa wanachanganyikiwa hapo, wanasema roho wa Kristo, Roho wa Kristo, sio Ukristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutafsiri maneno hayo mawili.
Sawa.
Roho ni nini? Kristo ni nini?
Ndiyo.
Tusomee katika Yohana 4:24.
Mstari wa 24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Si ni Yesu anasema?
Ndiyo.
Mungu ni roho.
Ndiyo.
Unaposikia wanasema roho wa Kristo, maanake Mungu wa Kristo.
Okay.
Mimi sitatafsiri Kristo kwa sababu kila mtu anajua Kristo ni Yesu.
Ndiyo.
Na hiyo neno Kristo si kwa Yesu peke yake. Ukisoma 2:10 Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, na tafsiri yake inasema neno Kristo.
Ndiyo.
Maana yake anayeteuliwa kuwa nabii au kuwa mfalme. Kwa Kiebrania ndio Kristo.
Okay.
Kwa Kiyunani ndio Kristo. Kwa hiyo Kristo ni kila nabii aliitwa Kristo.
Okay.
Kila nabii kwa maana ya Kristo.
Okay.
Sawa. Sasa kitabu kinasema roho wa Kristo, na Yesu anatuambia roho maana yake ni Mungu.
Okay.
Sasa kama watasema roho wa Kristo maana yake nini?
Okay.
Mungu wa Yesu.
Okay.
Kwa sababu Kristo si ni Yesu.
Ndiyo.
Wakisema walikuwa na roho wa Kristo, maana yake walikuwa na Mungu wa Yesu.
Okay. Kwa maana hiyo tutakubali kwamba mitume wote walikuwa wanaongozwa na roho wa Kristo.
Walikuwa wanaongozwa na Mungu wa Kristo.
Ndiyo.
Kwa sababu roho ndio Mungu.
Okay.
Si Yesu anasema Mungu ni roho?
Okay.
Sasa roho wa Kristo atakuwa ni nini? Atakuwa ni Mungu wa Yesu.
Sawa sawa.
Ikiwa na maana kwamba manabii wote waliongozwa na Mungu wa Yesu.
Okay.
Maanake Yesu na wale manabii wa kabla yake walichangia Mungu huyu mmoja.
Sasa kwa mfano huo Waislamu mnaweza mkakubali kwamba Mtume Muhammad alikuwa anaongozwa na roho wa Kristo.
Mungu wa Kristo.
Okay.
Kwa sababu unaposema roho wa Kristo ni neno tu, ni lugha. Maana yake ni Mungu wa Kristo.
Okay.
Mungu wa Kristo ndio Mungu wa Muhammad.
Okay.
Ndio Mungu wa Musa. Ndio Mungu wa Ibrahim. Ndio Mungu wa Ezekieli. Unaposikia Mungu maanake roho wa Kristo ndio Mungu wa Kristo. Roho wa Musa ndio Mungu wa Musa. Roho wa Ibrahim ndio Mungu wa Ibrahim.
Sawa sawa.
Sio Ukristo. Kinacholengwa hapo ni ule Mungu wa Yesu ndiye aliyekuwa ndani ya manabii wa kabla ya Yesu.
Sawa.
Ikiwa na maana kwamba Yesu amekuja kuongoza na ule ule Mungu aliyewaongoza manabii wa kabla yake.
Sawa sawa.
Haimaanishi Ukristo.